Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, mimi naitwa Ally Njenje, Strong Director, baba wa vipaji imara. Hilo ndo jina langu, lakini brand name ni Ally Njenje. Sina jina lingine zaidi ya hilo.
Jimbo liko wazi.
Sio jimbo liko wazi, watu wazima wanajiwekeza.
Wanamjua wote hapa.
Nimejua pochi yangu na simu ilikopo hapa.
Mandonga hatupo ulingoni hapa.
Director, ulifikiriaje kwanza kuhusu hii Kaza Moyo?
Kaza Moyo ni tamthilia ya Watanzania wote kwa sababu ni wazo. Niliwahi kuishi mitaa miwili mitatu katika maisha yangu, nikagundua kwamba kwenye maisha na kwenye mitaa yetu kuna matukio mbalimbali huwa yanatokea. Kwa hiyo nikajaribu kuyachukua matukio ya mitaa yote Tanzania alafu nikayaweka kwenye mtaa mmoja. Lakini philosophy kubwa ya hii tamthilia ndani ya huu mtaa Kaza Moyo kuna fundisho kwetu, lakini tumepita kwenye engo nyingine. Lakini fundisho kubwa ni kwamba katika maisha kuna mambo mengi yanaumiza, kuna mambo mengi yanakatisha tamaa, kuna mambo mengi yanatufanya sometime tushindwe kwenda mbele. Lakini ili tufanikiwe tunatakiwa tukaze mioyo yetu ili tuende mbele. Ndio maana ya Kaza Moyo. Kaza Moyo maana yake, let's say tuseme wewe leo umekuwa mtangazaji hapa. Umekuwa mtangazaji, inawezekana umekatishwa tamaa kwamba hautoweza, lakini uliukaza moyo wako, ndio maana leo uko hapa umefanikiwa. Kwa hiyo hii message inawaambia Watanzania wote kwamba kuna sehemu lazima tukaze mioyo yetu ili maisha mengine yaendelee. Hiyo ndio philosophy ya tamthilia ya mtaa Kaza Moyo, na nimechukua matukio ya mitaa mingi sana nikaweka kwenye mtaa wangu ambao ulikuwa kichwani unaitwa mtaa wa Kaza Moyo.
Kwenye mtaa wa Kaza Moyo.
Ni changamoto gani ambayo umepitia hapa katikati kutoka ambavyo ulivyokaa chini na kuweka hiyo story na baadhi ya kuita watu na then na vitu vingine vingine hapa, changamoto zipi hapa katikati ambazo ulipitiana nazo?
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi kama hizo za kukatishwa tamaa na watu, umeelewa? Si sometimes sisi kipindi tunajitafuta unakwenda tu kwa mtu na wazo lako, lakini yeye hakuchukulii kwenye huo ukubwa. Kwa hiyo changamoto kubwa nadhani kukatishwa tamaa. Kuna watu walikuwa hawaamini kama mimi naweza kufanya kitu kikubwa. Kuna watu walikuwa hawawezi kuniona kama ni mwandishi ambaye naweza nikafanya mapinduzi kwenye tamthilia. Walikuwa hawanioni kama director ambaye naweza nikafanya, kwa sababu hii nimeandika na kudirect mimi mwenyewe. Kwa hiyo changamoto zinakuja. Hata nilipoingia production mara ya kwanza bado maneno mengi yalisikika, mnampa mtu anachojua, lakini nilikaza moyo wangu kama tamthilia yangu ilivyo. Nilikaza moyo wangu nikasema acha kazi iongee. Sasa kazi inapaza sauti yake yenyewe.
Na sasa hivi unaona kabisa huku tunapoelekea tunafika kabisa.
Kama nilivyosema, naomba nimtambulishe director, pia ni mwandishi Ally Njenje. Sogea hapa mbele. Upo? Kijana mdogo lakini nilimwamini. Nitaka kuonyesha kwamba sisi wa Kongo, hebu tuwape nafasi na wa vijana ambao wanasema wanaweza na tukiwaangalia wanaweza. Ally nilikuwa namuona tu, lakini nilikuwa nafuata hadithi zake na nini, lakini nilipokuja kumuita na nilivyomuelezea nikaona anapita mule mule napotaka mimi. Nikamwambia basi utakuwa mwandishi wa hii kazi na vile vile uta direct. Amedirect na imani kabisa, sina wasiwasi, amefanya kazi kubwa. Hongera sana.
Tunafika kabisa.
Mimi nimetengeneza kazi. Nimetengeneza kazi kwa ajili ya kuwapa walaji. Walaji ndio watasema ni kitamu au kibaya. Lakini alhamdulillah kwa hapa kwa episode 3 ambazo zimeruka tayari nimepata maoni mazuri makubwa. Kwa hiyo huko mbele bado nawaachia, kwa sababu mimi sijajitengenezea ili nitazame, nimetengeneza ila wao watazame. Kwa hiyo wao watasema wapi ambapo mimi kama mpishi kidogo chumvi ilipungua, chumvi iliongezeka. Hivyo tutakuwa tunachukua hayo maoni na kuendelea kubadilisha siku hadi siku.
Niachie mimi, subiri.
Lakini mimi hapa nilipo na data zote.
Haiwezekani.
Joy binti yangu, toka huko ndani.
Taki, beba vyombo twende kaoshe kule nyuma.
Bi mkubwa, mimi nishawapiga watu kama taifa kibao.
Tufunge director, labda kuna chochote ambacho ungetaka Watanzania wakijue na watu wengine nchi jirani Afrika na East Africa yote ambao wanatufuatilia mara kwa mara, ungetamani kipi wakijue kama ujumbe wa mwisho?
Kwanza kwa mashabiki wangu ambao nilipotea muda mrefu kwenye game, nawaambia kwamba nimerudi na sijaja mikono mitupu. Nimewaletea zawadi ya Kaza Moyo. Tena ni zawadi ambayo labda walikuwa wakihitaji muda mrefu.
Na tuliwapa nafasi watu wengine wafanye ili sisi tusome kupitia wao. Tumegundua wamekosea wapi, wanapatia wapi, sisi tunakuja na masahihisho. Kwa hiyo watazamaji wa channel namba 103 sinema zetu kupitia kisimbuzi cha Azam TV wamepata wanachokitaka. Ambao hawajanunua hicho kingamuzi basi waendelee kununua ili wasituibie, kwa sababu mnajua kila mmoja atataka kuitazama. Kwa hauna sababu nyingine ya kuitazama zaidi ya kununua kisumbuzi cha Azam TV. Tofauti na hapo, kama una umeiona, tutakukamata, tutasema umeionea wapi? Wewe ni mwizi, wewe umeiba. Kwenda kwa jirani naye sio heshima kwako. Kwa hiyo nunua kingamuzi. Tumerudi kwa ukali na nitawapa kile ambacho nataka. Tumepasua ili watu waweze kuona wanachokuwa wanakitaka kuona.
Asante director, tunashukuru.
Asante sana.
Kazi njema.
Kazi njema na nyinyi.
Asante, nashukuru.
Kimona mwana na mwana kaza moyo, mama na lana kaza moyo.
Hakika ni za kwetu. Wai, tulikuwa na director Ali ambapo ndiye director ambaye ametunga story ya Kaza Moyo na baadhi ya watu wake ambao tumekutana nao ambao tumefanya nao exclusive interview umesikia, na pamoja na vitu ambavyo Kaza mwenyewe alivyoviongea umesikia. Yote ni kukupa moyo wewe mtazamaji, kaza moyo kwa kila kitu unachokipitia. Kila kitu unachokipitia ni kaza moyo. Kwa hiyo na imani utaenda kuliwazika zaidi. Hii ni Star Extension Media Pro na mimi ni Evelyn Chadora, Chris nyuma ya kamera. Endelea kusubscribe, kulike kwenye YouTube channel yetu, jina moja tu ni Star Extension Media Pro.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.